Wanaitwa kutoka mahala pambali. Nayo ni lugha ya mfano hiyo tunaitumia sote, sio Swahili. Kwa mfano umekaa barazani, mtu akusalimia salamu alaikum, salamu alaikum, humsikii, una mawazo. He, shekhe nakusalimia hata usikii, naona uko mbali. Uko mbali vipi? Si tukakusogelea hapa, yuko mbali vipi? Yaani uko mbali kimawazo. Au anakutolea mara tatu, alaikum salam bwana, nisamee, hata sipo bwana, nipo, hata sipo bwana, niko mbali hapa. Uko mbali kimawazo, sio uko mbali kimwili. Mwili uko pale pale. Na mtu akilala ndio hivyo hivyo, anakuwa yuko mbali. Ndio maana anaamshwa wakati mwingine, salum salum salum, wewe anapigiwa kelele kama vile yuko mbali. Yuko mbali kweli, kwa sababu akili yake haipo, na pengine anaota yuko harusini, kaoa mzungu Ulaya. Kwani yuko karibu hapo? Yuko Ulaya, kasafiri kwa visa na pasipoti na nini, yuko mbali tena, yuko harusini kwa shangwe, anaoa bwana harusi na suti na nini. Kwa hiyo yuko mbali kweli kimawazo. Lakini ulaika yunadauna, hao ndio wanaoitwa min makanin baidin, kutoka mahala pambali, yani hawapo, hawasikii kila wanachoambiwa. Qur'ani kwao ni upofu, hawaoni kila wanaoelekezwa. Na nimekwambieni hatuwezi kuitafsiri Qur'ani siku zote kwa maana ya kwanza tu ya kila neno. Siku zote nasisitiza kauli hii, kwa sababu Qur'ani ni fasaha kubwa sana. Fasaha haitumii neno katika maana ya kwanza tu. Bwana, leo niko hoi kweli kweli, mbona kuona mchangamfu? Nakusudia sina pesa. Na 10,000 hapo kanipa. Niko hoi. Hasa uko hoi maana yake nini? Na mbona unatembea una nguvu zako? Uko hoi katika maana ya pili, kuwa mawazo yangu hayafanyi kazi vizuri kwa sababu kila ninachokitaka kinahitaji pesa na mimi pesa sina, ndo niko hoi. Hiyo si maana ya pili, si maana ya kwanza neno niko hoi. Sasa iwe binadamu ana fasaha kuishinda Qur'ani, aweze kutumia maneno katika maana ya pili na ya tatu, arembe, ajitape, atambe, halafu Qur'ani maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika yashindwe kufanya hivyo? Si kweli. Qur'ani ina ufasaha zaidi kuliko hata maneno ya binadamu. Na ndio maana ikawa binadamu wameshindwa kutengeneza maneno kama haya maisha yote. Na challenge imekuja, fa'tu bi surati mimithli, leteni angalau sura moja. Wameshindwa kwa sababu Qur'ani ni fasaha. Ulaika yunadauna min makanin baidin, hao ni wale wanaoitwa kutoka mahala pambali. Yani unavyowalingatia, unavyowalingania, unavyowaita katika dini, hawapo, hawapo, hawasikii kabisa, wamelala fofo, wanakoroma, kila unachowaambia sicho. Baada ya aya hiyo, Mwenyezi Mungu sasa analeta mlinganisho. Na katika Qur'ani mara nyingi akileta mlinganisho wa Nabii Muhammad sallam na kazi zake, humleta Nabii Musa na habari zake. Anawataja na manabii wengine, lakini Nabii Musa akamtaja sana kwenye Qur'ani katika kumlinganisha na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Musa na Nabii Muhammad wanafanana kwa mambo mengi, mambo mengi sana. Nabii Musa akazaliwa kwa baba na mama, na Nabii Muhammad kwa baba na mama, tofauti na Nabii Isa. Nabii Musa kahama kutoka Misri akaenda Madiana, Nabii Muhammad akahama Maka akaenda Madina. Nabii Musa akawakomboa watu wake na Nabii Muhammad akawakomboa watu wake. Yako mambo mengi ukiyaweka katika Nabii Musa na Nabii Muhammad utakuta yanafanana. Kwa hivyo anamleta kwa kumlinganisha. Yaani kwa maana nyingine Nabii Musa ni somo yake Nabii Muhammad. Tumefahamiana? Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, na kabla yake kitabu cha Musa kiongozi na huruma. Na Taurati, Qur'ani somo yake ni Taurati, na Muhammad sallam somo yake ni Nabii Musa. Na hata ukisoma kisa cha Miraji utaona Nabii Musa naye ana mchango mkubwa katika kumshauri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo ya sala na vitu vingine. Kwa hivyo utakuta na mambo kama hayo. Na hata katika milinganisho mengi ya Qur'ani, kama aliposema wala takunu kalladhina adhau Musa fabara'ahu Allahu mimma qalu, wala msiwe kama wale waliomuudhi Musa akamwepusha Mwenyezi Mungu dhidi ya waliosema. Utakuta Nabii Musa anatajwa sana ndani ya Qur'ani, na hapa ameletwa tena somo yake Nabii Muhammad. Walaqad ataina Musa alkitaba, na kweli hakika tulimpa Musa kitabu kama tulivyokupa wewe kitabu cha Qur'ani, na Musa naye tulimpa kitabu cha Taurati. Alkitaba, tulimpa Musa kile kitabu cha Taurati kinajulikana.
Walaqad ataina Musa alkitaba, na kweli hakika tulimpa Musa kile kitabu cha Taurati. Fakhtulifa fihi, pakatofautiwa kuhusu yeye Nabii Musa au kuhusu hicho kitabu cha Taurati. Mara nyingi dhamiri inarudi ila akrab madhkuri. Fakhtulifa fi Taurati, pakapatikana tofauti ndani ya Taurati, wenyewe kwa wenyewe wakatofautiana katika jambo la Taurati. Lakini pia ukirudisha fakhtulifa fi, pakatofautiwa katika jambo la Nabii Musa kama kiongozi, wakagawika vile vile. Kwa hivyo na wewe yakitokea mambo haya ya kuwa umeletewa kitabu na watu wakatofautiana kuhusu wewe na kuhusu kitabu chako, somo yako yamemkuta hayo hayo, usibabaike. Ndo mwendo wa maisha ya mitume uko namna hiyo. Kuwepo wafuasi wakatofautiana, kuwepo kwanza kundi la kwanza la kukupinga, kundi la kukunga mkono, na wale wakunga mkono nao wanaweza kufika mahala wakatofautiana, hasa baada ya kufa kwako. Hayo yapo kwa viongozi wote, ndivyo ilivyo. Fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno la Mwenyezi Mungu limetangulia kwamba nitawangojeza mpaka siku ya Kiyama, sitofanya haraka, la qudhiya bainahum, pangeamuliwa baina yao. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na isingekuwa neno kutoka Mola wako limetangulia. Kuna aya nyingine zinaandika walaula kalimatun min rabbika sabaqat, lakini hapa walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na kama isingekuwa neno limetangulia kutoka kwa Mola wako, kwamba Mwenyezi Mungu kashatanguliza neno kuwa hawa nitawachelewesha mpaka siku ya Kiyama, sitawamaliza hapa duniani pamoja na tofauti zao, basi la qudhiya bainahum, pangeamuliwa baina yao hapa hapa duniani. Aliyepinga akaadhibiwa kabisa, na aliyeunga mkono akalipwa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu kayachelewesha haya mpaka siku ya Kiyama. Wa innahum la fi shakkin minhu murib, na hakika wao wamo ndani ya shaka kuhusu huyo Nabii Musa, kuhusu hicho kitabu cha Taurati, muribun, muribin, yenye kutatanisha, shaka yenye kutatanisha. Wenyewe kwa wenyewe hawaamini vizuri yaliyomo ndani ya kitabu cha Taurati, wala hawakubaliani kabisa juu ya kila jambo linalomhusu Nabii Musa. Hao wenyewe watu wa dini hiyo wamegawika makundi kwa makundi, hawaamini kwa pamoja namna moja yaliyomo ndani ya kitabu cha Taurati, wala hawaamini kwa pamoja namna moja juu ya maisha ya Nabii Musa alayhi salam. Na sisi Waislamu tuko hivyo hivyo. Qur'ani tunasema tunakubaliana sote ni moja, lakini kwenye tafsiri tunapishana. Hata hayo maisha ya Mtume sallam tunakubaliana, kazaliwa Maka, kafia Madina, hivi na hivi, lakini kwenye uchambuzi wa matukio vile vile tunapishana. Ndio yale yale ya somo yake Nabii Musa, na sie tunayo. Siku moja nilisikia kauli kutoka kwa baadhi ya watu wanaonasibishwa na dhehebu la Shia, wanasema Mtume sallam kauliwa, hakufa kifo cha kawaida, katiliwa sumu. Hawatangazi sana, lakini baadhi yao wanasema alitiliwa sumu. Waliomtilia sumu nani? Hao hao waliokuwa karibu naye. Nani waliokuwa karibu naye wakamtilia sumu? Haya, jipya hilo kwamba kauliwa, katiliwa sumu. Sisi Waislamu sote tunaamini kafa kifo cha kawaida. Nani aliyomtilia sumu? Waliotaka ukhalifa baada yake. Nani aliotaka ukhalifa baada yake? Haya maneno hawaitoi waziwazi, lakini niliipata kutoka chini kwa chini. Ilikuwepo kauli moja zamani inanasibishwa nao, lakini wanaikanusha siku hizi. Wasema hao ni watu waliopindukia mpaka tu katika mapenzi ya Ali bin Abi Talib. Wanasema ati Jibrili alipewa na Mwenyezi Mungu utume ampelekea Ali bin Abi Talib, sio Muhammad. Akashuka akafika akamkuta anacheza na wenzake, anachezea mchanga. Akasema, ah, huyu mbona mdogo, Mungu naye bwana. Akatoka akaenda kwa Muhammad akamsikiza, nakupa utume umkamatie yule ndugu yako mpaka atakapokuwa mkubwa utamrudishia. Wenyewe wanakanusha, anasema lakini zamani ilikuwa inasemwa chini kwa chini hiyo kauli kwamba ule utume hasa ulikuwa wa Ali, lakini Jibril alipoona mdogo akasema ngoja nimpe kaka yake amkamatie, afu baadaye atamrudishia. Ha, umenifahamu? Uktulifa fihi. Wanajitahidi kuzipiga vita sasa hivi kauli hizo, alhamdulillah, ili tusogee pamoja, kwa sababu hizo ni kauli za maajabu maajabu. Kama ile kauli ya Kadiria kwamba baadhi, sio wote, walisema Mtume sallam alipofika wingu wa saba anataka kwenda mbinguni, Jibril akasema mimi sifiki huko, nitaungua. Alafu akamkuta Abdul Qadir Jailani, akasema huyu kashindwa, panda kwenye mgongo mimi nitakupeleka. Kwa hivyo akapanda Mtume kwenye mgongo wa Abdul Qadir Jailani, akaruka mpaka kwenye arshi, akambwaga, akamwambia umefika hapo, kwa heri, ukinihitaji utaniita. Akarudi zake. Watu wakadiria wanaikanusha, wasema katika vitabu vyao haijasemwa hiyo, ni watu tu wameichomekea. Lakini nasema zote hizo fakhtulifa fi, tayari watu wanaleta maneno maneno, hawakai sawa katika jambo, lakini zinakwenda zinakufa, zinaweza zikaja zikaibuka tena kauli za ajabu ajabu kama hizo. Kwa hiyo kwa Nabii Musa ziko tele kede kede nyingi, nyingine mbaya zaidi. Wasema baadhi ya Mayahudi waliamini Nabii Musa anamshipa, yani anabusha. Ndio maana alikuwa kila wakati anavaa mashuka masaruni. Wakasema tukamchungulie wakati anakoga, tutizame mpira anao. Ndio wala takunu kalladhina adhau Musa fabaraahu Allahu mimma qalu. Wakachomeka Israeliati kama hizo, maneno ya ovyo kabisa ya kusema kuhusu nabii na mambo ya kashfa hayafai katika imani sahihi za dini. Mwenyezi Mungu anawaepusha manabii na makashfa kama hayo na mambo kama hayo yote. Faktulifa fi. Wengine dhamiri wanarudisha kwenye kitabu, wengine wanarudisha kwenye nabii. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na isingekuwa neno limetangulia kutoka Mola wako, la qudhiya bainahum, ingeamuliwa baina yao, wa innahum la fi shakkin, na hakika wamo ndani ya shaka minu, kutokana na Nabii Musa huyo kitabu, muribun muribin, yenye kutia shaka, yenye kutatanisha. Man amila salihan falinafsi, yoyote anayetenda jema basi ni kwa ajili ya nafsi yake, wa man asaa fa alaiha, na anayetenda ubaya ni kwa ajili ya nafsi yake. Huu ni msimamo uko wazi katika Qur'an. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, atakayetenda jema ni kwa ajili ya nafsi yake, na atakayefanya uovu basi vile vile ni kwa ajili ya nafsi yake. Alaiha inarudi kwenye nafsi, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, kuonesha kuwa hakuna mtu atabeba mzigo mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo ukifanya wema unajitendea mwenyewe, na ukifanya ubaya unajitendea mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, na ajawa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake, hamdhulumu yoyote katika waja wake. Na katumia neno abid, hakutumia neno ibad. Katika Qur'ani mara nyingi neno ibad linawahusu wema tu, mara nyingi abidi linahusu wema na wabaya. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Na Ibilisi akadumba, akataja mwenye akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kudumba manake kukubali kwamba siwawezi, ndio kudumba katika Kiswahili cha ndani. Usije ndumba, tuwafanya shirika Nkongo, usije ndumba eh? Na wale watu wa kusini huko wasema kudumbu, kadumbu manake kataja, katamka. Ibilisi kadumba mwenyewe kisema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wema miongoni mwao waliotakaswa, hao si wawezi. Kadumba. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa abid wanakuwa wote. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, na ajawa Mola wako mwenye kuwadhulumu waja wote, hata kama ni wabaya hawadhulumu. Abidi wanaingia wema na wabaya, ibad wanakuwa wema tu, kama tunavyosoma kwenye tahiyatu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ibadi wanakuwa wema, abidi wanakuwa wema na wabaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema wama rabbuka bidhallami lilabid, na ajawa Mola wako mwenye kuwadhulumu waja wake wema na wabaya wote hawadhulumu. Mwenyezi Mungu hadhulumu, kama alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi, inni haramtu dhulma ala nafsi ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, waja wangu mimi mwenyewe nimejiharamishia dhulma juu ya nafsi yangu, ingawa hakuna mahakama yote ya kunihukumu, basi na nyie msidhulumiane. Akakataa.